Wajumbe, naam. Nimerudi mbele yenu nikiwa na majukumu mawili. Jukumu la kwanza ni kuwashukuru wajumbe wote mlioweza kunipigia kura, na hata ile asilimia ambayo haikunipigia ile ndogo sana ni kutokana na taratibu tu za kiutendaji. Kwa maana ya kwamba kama wangejaza inawezekana ni kura zote zile ningeweza kupata. Lakini pia nipende kushukuru kwa wajumbe kuweza kumchagua kwa kishindo mwenyekiti mstaafu kutoka Zanzibar ambaye naye ni mgombea urais upande wa Zanzibar, Mzee Hamad Rashid. Pili, nina jukumu la kumteua running mate wangu, mgombea mwenza, ndugu Shoka Hamisi Juma, mbunge aliyewahi kuwa mbunge katika jimbo la Micheweni kule Zanzibar na mwanasiasa nguli, ndiye mgombea mwenza wangu.
Haya. Mheshimiwa Shoka, zungumza kidogo. Wapate picha afu Shoka azungumze kidogo pia. Karibu sana Shoka, kaa kwenye podium hapa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, waheshimiwa manaibu katibu wakuu, Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, Mheshimiwa mgombea uliyechaguliwa sasa hivi ndugu yetu Wilson, na waheshimiwa nyote mlioko sehemu ya mbele yetu. Awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila ya Mwenyezi Mungu tusingefika hapa tulipofika. Na halafu pamoja na kuniteua Mheshimiwa Wilson, kwa sisi Waislamu tuna jambo linatusukuma mbele, tunakuwa na tauhidi. Tunaambiwa kuwa Mwenyezi Mungu jambo hajalitaka haliwi, hususan haya mambo haya ya uongozi. Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayetoa uongozi na yeye humpa mtu amtakaye, na yeye ndiye anayemnyima mtu uongozi na yeye anamnyima amtakaye. Kwa hivyo ndugu yangu Wilson, nakushukuru kupitia hapo, kwa sababu bila yeye wewe usingenitangaza. Umepata ilhamu pamoja na viongozi wetu wa chama. Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kuwashukuru nyote. Ahadi yangu kwangu, ahadi yangu kwenu nyote, tutashirikiana pamoja na viongozi wa chama pamoja na mgombea wetu kuhakikisha tunapita kila sehemu ya Tanzania kukifanyia kazi chama chetu. Tuhakikishe kwamba kwanza tunapata urais, na ikiwa hatukujaliwa kupata urais, tuhakikishe kwa asilimia zisizopungua 20 au 30 za kura za urais tumezipata. Halafu tuhakikishe kwa tunapata nafasi za kura za wabunge zisizopungua 40 au 50, asilimia 40 mpaka 50, ili tuweze kupata wabunge wengi wa viti maalum.
Asante sana.
Sawa ndugu zangu. Ndugu zangu, nawaomba tujikomiti kwenye hiki chama. Sio tunakuja tu kila siku kwenye mikutano lakini hatuna kitu. Tusipate shida tena tu. Mnaona tumeitisha mkutano mara mbili mara tatu tunakwama njiani. Tatizo letu hatuna ruzuku. Ruzuku ya chama inatokana na kura hizi tunazokwenda kupiga. Kwa hiyo tuhakikishe kuwa tunapiga kura na chama tunakipatia ruzuku. Tunakuwa na ruzuku yetu ya chama tunatumia wenyewe. Tukitaka itana kwenye mikutano tunaitana kwa ruzuku yetu. Tukitaka kwenda sehemu yoyote kutembelea ndugu zetu, kufanya nini, shughuli zote za chama zinakwenda kwa fedha, na bila fedha hatuwezi kuendesha chama. Na sababu kubwa ya kupatia fedha Ni uchaguzi. Hapa kwenye uchaguzi ndipo palipo na mambo yote. Ukiacha hapa mambo mengine yote hamna, mpaka tuombe. Sasa ndugu zangu, tutaomba mpaka lini?
Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Ahadi yangu kwangu ni kuwa, ahadi yangu kwenu ni kuwa tutakuwa pamoja. Asante sana, shukrani.
ADC, ADC. Mwisho nipende kutoa pongezi kwa kamati tendaji kwa kuratibu mkutano huu. Ni world class. Yaani akitokea mtu kutoka chama chochote nje ya Tanzania anaweza akajua hichi ndio chama tawala. Lakini pia tumekuwa na viongozi smart. Nilikuwa nimezoea kuona viongozi wananing'iniza funguo za makufuli kwenye rooks. Lakini huku nimekuja nimekuta kuna viongozi smart kabisa, wasomi, vijana wenye ari. Kwa hiyo napenda kuwashukuru kwa ajili ya maandalizi ya mkutano huu mkuu ambao una hadhi ya viwango vya kimataifa. Nikushukuru ndugu Itutu, makamu mwenyekiti, lakini hata naibu katibu mkuu ambaye alikuwa ni injini ya chama kwa kipindi chote cha maandalizi, Maalim, yeye ndiye katibu mkuu. Kwa hiyo nafikiri ametoka, lakini salamu zimfikie. Asanteni.
ADC.
Na meza kuu wote mliopo na wageni wetu, wenyeji wetu na wajumbe wetu wa mkutano mkuu. Kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba kuwashukuru sana wewe mwenyewe mwenyekiti, najua umenipa kura na wengine wote wamenipa kura, hata wale waliokuwa hawakunipa kura wamenipa kura. Nawashukuru sana. Lakini la pili niseme kwamba kazi hii Mheshimiwa mwenyekiti ulikuwa umefanya wakati wote huu, tulikuwa tunataka kuambia Watanzania kwamba chama cha ADC ni chama kweli cha demokrasia na ni chama ambacho kina dira ya maendeleo. Kwa hiyo wakiunge mkono, na ili wakiunge mkono lazima sisi ambao tuko mstari wa mbele kwenye chama wenyewe tuonyeshe mfano. Kwa hiyo ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kazi hii kubwa uliyoifanya hapa, wajumbe walioifanya, tunao wajibu wa kurudi kwa wanachama, wapenzi na wananchi kwa jumla kwenda kukipigania chama chetu ili kiibuke na ushindi katika ngazi zote. La tatu, kama kuna chama ambacho kina historia ya kuwa na sera endelevu ni ADC. Chama kina miaka 61 sasa. Tulibuni sera ya uchumi wa buluu, tulibuni sera ya kidijitali, tulibuni sera ya elimu bila malipo katika ngazi zote, lakini tulibuni sera ya kuwapa wakulima pembejeo bila malipo muda mrefu sana. Sera zote hizi zinaigwa, zinafanywa. Wengine wanakubali kama kweli wametuibia, lakini sisi si wachoyo katika hilo, kwa sababu sisi tunazungumzia maslahi na maendeleo ya Mtanzania katika ngazi yote na wakati wote. Kwa hiyo tunaomba walioko madarakani waendelee kutuibia, pale wanapokwama warudi kwetu, tuwape ushauri wa ziada ili tuwasaidie kuondokana na hali halisi ya umaskini wa kipato wa watu wetu. Kwa hiyo ni wajibu wa ADC kwanza, kila mnapopata jukwaa mseme kama hii sera ni ya kwetu. Tatizo lenu wenyewe mnaona haya kusema. Tuseme hii ni ya kwetu, mmeiba na sisi tuna tatizo, endeleeni, ila mnakosea hapa na hapa katika kutekeleza. Kwa mfano, niliwahi kuambia katika sera ya uchumi wa buluu, kwa uzoefu nilioupata Malaysia, Mauritius na Maldives, niliona kabisa vijana zaidi ya 5,000 wameandaliwa kuingia kwenye marine science, yani kuingia kwenye sekta kamilifu ya uvuvi, sekta nzima ya baharini. Vijana 5,000 graduates walichukuliwa wakapelekwa vyuoni miaka miwili, walipotoka pale wakatengenezewa miundombinu, ya bandari, ya meli, ya ufundi, ya utaalamu, ndio wakaambiwa nendeni mkavue. Nchi zote zile zilitoka kutoka uchumi wa chini mpaka uchumi wa kati kutokana na sekta ya uvuvi. Sasa sisi tunachofanya sasa hivi, serikali inatoa boti inapeleka. Boti yenyewe inaenda mita 15 inamalizika. Hawajafundishwa watu. Kwa hiyo DC tuna haja kuchukua madaraka ili tuwaoneshe kwamba huu ukanda wa bahari peke yake unaweza kabisa ukaendesha uchumi wa Tanzania kwa asilimia zaidi ya 30. Hiyo sera ni ya ADC. Hebu nakuombeni sana, tusitoke hapa tukaenda tukakaa nyumbani na makaratasi. Kama hatujazifahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuzifahamu. Tuandae mikutano ya semina, tuwafundishe watu wetu ili wakaenda kwenye kampeni waelezee watu. Vinginevyo tutakuwa tumepiga hadithi na watu wataiba sera na sisi tutabaki tumekaa tu tunaangalia. Sera ya elimu anayechukua nusu nusu amekwenda mpaka form 6. Lakini bado watu wanakopeshwa, au sio? Sio wengine tumesoma bure. Kwa nini wengine wasisome bure? Hata wenzetu Ulaya wanasomesha bure. Haidhuru walituibia rasilimali zetu nyingi, lakini na sisi tunazo bado ziko ndani ya nchi. Tunaweza tukazitumia. Bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya PAC, Public Account Committee, ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya SADC, ya East African Public Accounts Committee. Nimekuwa external auditor wa IPU, Interparliamentary Union. Kuna asilimia 30 ya fedha za bajeti za serikali zinazopita zinapotea hewa. Zikisimamiwa vizuri, hata asilimia 15 tu inatosha kusomesha watoto. Ujuzi huo tunao, uzoefu tunao. Tukipata chama chetu, tukipata nafasi, tunawaambia kabisa tutawasomesha kweli watu bure. Tutawapa wakulima angalau mwaka mmoja bila kulipa chochote pembejeo, ili wazalishe chakula cha kutosha katika nchi na wao wenyewe wajipatie maslahi yao, na ili tupunguze mfumuko wa bei. Haya ndio mambo ya kwenda kuzungumza ADC. Finally, swala zima la amani na utulivu katika nchi ni paramount. Asije akakudanganyeni mtu. Asije akakudanganyeni mtu. Chukueni data za juzi tu, vita vya Iran na Israel, kiasi gani nchi zile zimeumia kiuchumi. Israel inahitaji trilioni zaidi ya 5 kurudisha uchumi sasa hivi. Trilioni, sio shilingi, dola. Vita sio jambo zuri hata kidogo. Ushari sio jambo zuri hata kidogo. Tujitahidini tuishi kwa amani na utulivu. Tufanye siasa ya kistaarabu tukizingatia kwamba haki ya raia hapa kubwa ni ya kuchagua na kuchaguliwa. Ndio haki ya raia ya kuchagua na kuchagua unaipata kupitia nini? Chama cha siasa. Kwa bahati mbaya mpaka sasa hatujakuwa na mgombea binafsi. Kwa hiyo lazima mgombea apitie kwenye chama cha siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nishukuru sana ADC kwa sera yake kusema kwamba haitopata kugomea uchaguzi hata siku moja. Msije mkagomea hata siku moja. Tuko hai, tumekufa, msije kubali kugomea. Mnawakoseza raia haki yao ya kuchagua na kuchaguliwa kwa mujibu wa katiba yetu. Lizingatieni sana hilo. Si jambo la kusherehekea hata kidogo. Unamnyima mtu haki ya kusema mgombea fulani kichama hichi kikwepo nitakwenda kumchagua. Ukimkoseza hiyo nafasi, sio kwamba umemkoseza nafasi ya chama, hapana. Umemkoseza raia haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Nataka niwashukuru sana na waahidi kabisa nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu kwa ushawishi mkubwa sana kufanya kazi na kampeni kubwa sana kuhakikisha chama chetu kinaibuka ushindi wa urais wa Zanzibar. Asante sana mheshimiwa.